Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oh, inakuwa vipi master?
Ah, kama kawa.
Upo lwaji?
Ah, nipo.
E bwana, kule Msimbazi tulikuwa tunasubiri vitu fulani fulani hivi.
Ndio. Msimbazi hapo.
Msimbazi.
Vitu gani tena hivyo?
Jana Jumamosi ya tarehe 13 bodi ya wakurugenzi ilikutana bwana.
Ndio. Ikakaa bwana bodi ya wakurugenzi.
Wakurugenzi wa wekundu Msimbazi, Simba Sport Club.
Kipi cha ajabu pale kilitokea kwenye bodi ya wakurugenzi?
Sasa katika kile kitu ambacho kilichotokea, yani ni kuona kwamba yule mshikaji yupo, yule mshikaji
Ndio. Mshikaji ametokea pale baada ya ukimya yani wa muda mrefu yani.
yupo ukimya kwa sababu sisi tulikuwa tunasubiri, sisi wengine tulikuwa tunasubiri asiwepo, yani ili hali zile ziwe yani iwe rahisi yani mambo yetu kufanikisha yani.
Kwa hiyo ameumiza watu fulani eh?
Yani pale na yani haijakaa fresh kwa watu fulani yani.
Kwa hiyo Mo alitokea.
Mo Dewji alikuwepo kwenye kikao pale, umeona?
Mo alitokea kwenye kikao hiko. Ndio.
Na yule mwenyekiti Swedi Nkwabi naye alikuwepo pia.
Alikuwepo eh? Kwa hiyo migogoro imeisha.
Sasa hapo
Sasa hatujajua kwamba kulikuwa na migogoro, lakini tuseme imeisha.
mimi nitauliza watu fulani waniambie hivi, sababu wao ndo wanaojua.
Kwa hiyo tuseme imeisha.
Bwana, ambao tulikuwa tunasubiri Mo Dewji ajitoe katika klabu ya Simba Sport Club.
Imeshindikana.
Bwana, tusubiri saa, ndio haijashindikana. Tusubiri.
Tusubiri.
Tusubiri tutafurahi. Kuna wengine tunataka sisi tufurahi. Mo Dewji asikuwepo ni mtu ambaye ni investor katika klabu ya Simba Sport Club na kuinvest kidogo, afu Simba Sport Club ikapaa Kiafrika, ikang'aa.
Ndio. Yaani ikang'aa yani.
Unaona? Kila mtu akawa anatamani awepo Simba. Au unasemaje?
Hiyo ni kweli.
Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Yaani ukiangalia mazingira mazima jinsi yalivyokuwepo katika ile bodi ambayo ilikaa kikao cha siri ilimkujumuisha Mo Dewji na ile crew nzima ya bodi.
Ndio. Yes. Ndio. Bodi nzima yani.
Bodi nzima. Kwa hiyo ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Simba na afya ya mpira wetu wa Tanzania.
Mashabiki wa Simba.
Umeona? Kwa sababu yule Mo Dewji ni mtu mkubwa.
Ndio.
Mo Dewji yeye anafungulia milango ya matajiri kama yeye kuwepo katika kusaidia soka la Tanzania.
Tanzania.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa katika hilo jambo ambalo tunajua walijadili nini, lakini mazuri yalijadiliwa, maana mkutano watu kama wale wanajadili mambo mazuri yanahusu klabu na kuipush timu ya Simba Sport Club kuku.
Ndio. Ndio. Na vipi leo Jumapili imetokea nini tena leo?
Jumapili pia kumetokea na semina ya wachezaji.
Ya wachezaji yani, semina ya wachezaji yani.
Semina ya wachezaji.
Kwa hiyo semina ile ilikuwa, dhumuni la semina ilikuwa nini pale?
Dhumuni la semina ile ni kuwaeleza wachezaji jinsi gani Simba inataka kuwa. Umeelewa?
Kwa hiyo yani wanawaambia kipi wanakitaka ni msimu ujao yani.
Wanawaambia yani nyinyi kama wachezaji, sisi kama Simba Sport Club mmesajiliwa hapa kuja kufanya 1 2 3 4 5, na Simba inataka kuwa katika vilabu bora vitano barani Afrika.
Ndio. Ili barani Afrika vitano barani Afrika.
Yaani 1 2 3, 1 itakuwa nyingine, 2 itakuwa nyingine, 3 na 4 itakuwa nyingine, ya 5 itakuwa Simba Sport Club.
Iwe Simba. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana, tutarajie makubwa sana.
Makubwa kuzidia mengi, kubwa kubwa sana.
Kwa hiyo leo wachezaji wameelezwa kinagaubaga, na kuambia wenyewe kinagaubaga yani Simba inataka nini?
Wameelezwa. Sisi tunataka nini? Umeelewa?
Kwa hiyo yani
Na vitu gani wanavifanya wachezaji ili kujitoa.
ndio.
Ukikiuka masharti fulani fulani utakuwa umejitoa katika dhamini mbalimbali, unakumbuka pale Sport Pesa na wengine pia.
Ndio. Hapo hapo niwapongeze, hapo niwapongeze kabisa kwamba yani unamwambia mchezaji kabisa sisi tunataka nini, ajitambue kwanza kwamba timu inataka nini yani.
Ajitambue. Ajitambue. Nitaka nini?
Unajua ukimsajili tu mchezaji afu anakuja na acheza hujamwambia wewe unataka nini, atacheza tu. Yeye atacheza tu kujifurahisha yeye yani.
Ni mambo sio kilokoloko, elewa kabisa. Yani akijua kabisa nikifanya hivi, nikifanya hiki nitakuwa mimi automatic kabisa nimejiengua katika malengo ya timu.
Anatakiwa acheze ili akijua timu inataka nini. Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa navunja mkataba wangu automatic.
Kweli. Kweli. Na hata ukiangalia mwa msimu uliopita kocha Aussems walimwahidi nini kama unakumbuka, ni msimu uliopita.
Achukue ubingwa na wapeleke makundi, atoe makundi.
Na ukiangalia Simba msimu uliopita imecheza makombe mengi sana, imeshiriki yani mashindano mengi sana, unakumbuka?
Sport Pesa, Azam Federation, Kagame, lakini haikupata kwa sababu wenyewe walimwekea Zanzibar Mapinduzi.
Kagame, Zanzibar kule. Kwa hiyo lakini kocha alikuwa anaangalia kapewa nini?
Kapewa shabaha mbili.
Shabaha mbili tu.
Shabaha mbili ndizo alizotekeleza.
Waingie kwenye makundi, achukue nini? Ligi kuu.
Basi kwa hii mimi naweza kuwashauri Simba wairekebishe.
Warekebishe hiyo. Yaani
Wafanye tu kwamba Simba bwana, sisi tunataka vikombe vingi, tutakachoshiriki kikombe chochote tubebe.
vikombe vingi.
Itokee tu katika pichi mambo yashindikane hapa na pale.
Unajua kocha ukimwambia tu kwamba mimi nataka kikombe fulani na fulani, vingine hivyo anapuuzia tu. Anaingiza tu wachezaji, yani anaingiza hata mchezaji na
Sio shabaha yake.
Vyovyote hata kama akimuingiza mchezaji mzuri lakini anakuwa hana ile nini kujituma ile kuweza kufanya kile kwa sababu
Vyovyote tu. Ana morali tu kujituma. Na ni kweli cheki hata msimu wa mwaka jana Aussems akicheza mechi za kimataifa yani unamuona kabisa, yani akisimamia zile unaona kabisa yani unaona kabisa hata mwenyewe yani benchi, kwenye benchi yupo serious, hata mechi za ligi yupo serious.
ndio. Show. Show ile. Userious ndio kuwepo. Kwa sababu ipo kwenye nini?
Lakini niambie nani, labda SportPesa ile au Azam Confederation, kawaida sana yani unakuta yani anachukulia simple tu
Kwenye shabaha. Kawaida sana. Sasa anaingiza wale paka kawaida sana. Wale ile mashindano ya SportPesa kwa watu walikuwa wanajaribiwa pale ambao wamesajiliwa wengine Yanga kina Lamine Moro hawa.
wengi sana walikuwa wanaje. Kwa hiyo lakini
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa tunaweza kusema tukasubutu kusema ilikuwa mizaha mizaha fulani. So basi tunaweza kusema kwamba tusile sana muda wako, umeona eh?
ndio mengi sana
Tumeongea mengi sana, umeelewa eh? Wewe fanya tu ku nini? Kusubscribe upate mambo mbalimbali yanayohusu soka.
kusubscribe mbali mbali. Na ligi ndio inakaribia jamani, ndio ligi ndio inakaribia, tutauwasha moto, tutakupa data nyingi sana, tutakupa data nyingi sana, mengi sana.
Ligi inakaribia, utawasha moto zaidi na zaidi. Utapata mambo mengi kadha wa kadha. Bwana, subscribe, like, comment, share. Hadi muda mwingine tunasema bye bye. Ciao.
Yes.